Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, Waislamu katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu, tupo katika mwezi wa Rajab, katika ile miezi minne mitukufu. Katika miezi 12 ya Kiislamu kuna miezi minne mitukufu ambayo Allah ameipa utukufu miezi hii. Mitatu inafuatana, mmoja upo peke yake ambao ni huu mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab una matukio mengi ya kihistoria, lakini kwa haraka haraka tutakuwa tunakumbushana moja baada ya moja. Katika darasa letu tuliloanza tulizungumza katika sura ya 17 aya ya kwanza, Suratul Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, ndiyo aya ambayo tuliyoisoma katika darasa lililopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamsafirisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na mwenyeji wake Jibril alayhi salam kutoka Maka usiku ule mmoja, kwa masaa ambayo hakuna anayeyajua walitumia masaa mangapi mpaka kuingia Aqsa ambayo ni Palestina kwa sasa hivi. Wanachuoni wengine wa tafsiri au muarikhina wengine wanachuoni wa tarikhi wanasema ni katika mji wa Ilya ambayo zamani ni Ilya, hivi sasa inaitwa ni Palestine. Kwa hiyo akawa amefika pale, ikawa ameondoka. Tutakwenda taratibu, tutafika pahala na kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale alikwenda kumfunga Buraku pale, na baada ya hapo pale Mtume alipofunga, kwa nini asimfunge Buraku sehemu nyingine kwa maelekezo ya mwenyeji wake Jibril? Kwa nini ni pale? Na baada ya pale Mtume kutoka pale alikwenda wapi? Sasa nimerejea kitabu ambacho tutakachokipitia kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum. Kitabu hiki kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum, bahthun fi sirati nabawiyya ala sahibiha afdalu salati wassalam. Mwandishi ni Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri Al-Hindi. Huyu ndiye mwandishi wa hichi kitabu ambaye ameandika habari nyingi sana kuhusu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa bwana mkubwa huyu, kwa chapa ambayo mimi ninaipitia hapa leo ni chapa gani? Chapa nilionayo ni Darul Wafa litabaati wanashri au litibaati wanashri watawzi', ni chapa ya mwaka 1435 Hijiria, sawa na mwaka 2014, ni at-tab'atu ar-rabi'a wal 20. Katika ukurasa wa 127 tunaweza tukatofautiana mimi na wewe zile safahati. Shekhe akaandika al-Isra'u wal-Mi'raj, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesafiri kutoka Makka ya usiku, wal Mi'raj, na kutoka pale Falastini kwenda mbinguni mpaka mbingu ya saba.
Sasa Sheikh Mubarakfuri anasema wa bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamurru bihadhihi almarhala, katika kipindi ambacho mtume alichokuwa anakipitia kigumu sana cha kazi ya da'wa, alipata kero sana, amedhalilishwa, ametukanwa, masahaba aliyokuwa nao wameteswa, wamedhalilishwa, waliosilimu wameteswa, wamesumbuliwa. Wa akhadhat ad-da'watu tashuqqu tariqan baina an-najahi wal-ittihad, na ikaanza kazi ya da'wa kulingania la ilaha illa Allah inapasua njia kati ya mafanikio na vipingamizi. Wa badaat nujumul amal, na zikaanza nyota za matarajio ya kuenea Uislamu. Tatalamahu fi afaqin baida, zinang'aa katika maeneo mbalimbali. Waqa hadithul Israi wal Miraj, ndipo lilipotokea tukio la safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka pale kwenda Palestine, hatimaye kwenda mbinguni. Dr. au Sheikh Mubarakfuri katika kitabu cha Rahiqul Maktum akasema maneno haya na mnukuu, wakhtulifa fi ta'yin ama wakhtalafa fi ta'yini zamanu ala aqwali shatta, wanachuoni wametaja rai mbalimbali kwamba Miraj, kisa cha Isra wal Miraj kilitokea lini. Wametofautiana, kila mmoja alitoa rai yake kwa dalili yake. Walitofautiana, lakini si kutukanana wala si ugomvi. Akasema Shekhe, faqila, kauli ya kwanza, kana al-isra'u fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwa, kwamba Isra ilitokea, kwamba safari ya kwenda mbinguni ilimtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Mwenyezi Mungu alipompa neema, alipomtukuza kupata utume, kwamba mtume wakati ule ule baada ya kupewa utume ndipo alipokwenda Isra wal Miraji. Hii ni rai ya kwanza ya Imamu Tabari rahimahullah. Walqaulu thani, kauli ya pili akasema waqila, kauli ya pili wanasema Isra wal Miraj ilikuwa lini? Kana ba'da al-mab'ath bi 5 sinin, Isra wal Miraj ilitokea baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 tangu alipoteremshiwa Qur'an akiwa ni mtume, ndipo aliposafirishwa na hii safari. Akasema Sheikh Mubarakfuri akasema rajaha dhalika, ameifanyia kauli hii, rai hii An-Nawawi, Imamu An-Nawawi wal-Qurtubi na Imamu Qurtubi rahimahumullah. Wao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraj baada ya kupewa utume kwa miaka 5. Kauli ya tatu akasema wakana waqila, kwamba kauli ya tatu kana fi lailati sabi wal 20, tukio la Isra wal Miraj lilitokea tarehe 27 min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab kama huu tulionao, sanat al-ashira minan nubuwa, mwaka wa 10 mtume alipokuwa amepewa utume. Hii ni kauli ya tatu kwamba tukio la Isra lilitokea tarehe 27 mwezi wa Rajab kama huu mwaka wa 10, siku ambayo ilikuwa imeshatimia miaka 10 tangu mtume sallallahu alayhi wasallama kupewa utume. Kauli ya nne, waqila qabla alhijrati bi 16 shahra, kwamba Isra wal Miraj ilitokea kwa miezi 16, kwa miezi 16 kabla ya mtume kuhamia Madina, ai fi Ramadhan. Maana yake ni kwamba wanasema ilitokea katika mwezi wa Ramadhan sanata thani ashara minan nubuwa, ilikuwa ni mwaka wa 12 wa kupewa utume mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni kauli ya nne. Kauli ya tano, waqila qabla alhijrati bisanatin wa shahrain, Kwamba kabla mtume hajahamia Madina, yani kabla mtume hajahamia Madina kwa mwaka mmoja na miezi miwili, ndipo ilipotokea tukio la Isra wal Miraj. Wakasema ai fil Muharram, tukio hili lilitokea mwezi wa Muharram, yani mfungo 4 mwaka wa 13 wa kupewa utume. Kauli ya sita, qila qabla alhijrati bisana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Isra wal Miraj kabla ya kuhama kwa mwaka mmoja. Akasema shekhe, ai fi Rabiul Awwal, itokea katika mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 13. Hizo ni kauli sita ambazo shekhe amezipata kutoka kwa wanachuoni. Shekhe mwisho akasema waruddatil aqwalu thalathatu alawwal, zikawa zimejibiwa kauli tatu za mwanzo. Kauli tatu za mwanzo ambayo ni kauli ya kwanza katika kauli tatu za mwanzo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda, tukio la Isra lilitokea katika mwaka ambao aliopewa utume. Hii ni rai ya nani? Ya Imamu Tabari. Na rai ya pili, kauli ya pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama tukio la Isra lilitokea katika mwaka wa 5, yani lilitokea baada ya mtume kupewa utume, baada ya mtume kupewa utume kwa miaka 5. Hii ni kauli ya nani? Ya Imamu Nawawi na Imamu Al-Qurtubi rahimahullah. Kauli ya tatu kwamba tukio hili lilitokea tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 10 wa Hijra. Sasa huyu Mubarakfuri akasema waruddatil aqwalu thalathatu alawwal, zikawa zimeanza kuchambuliwa, yani kuelezewa kauli tatu za mwanzo ambayo ni ya kwanza na ya pili na ya tatu, nimezikariri tena. Kivipi? Bi anna Khadija radhiyallahu anha, kwamba mama Khadija mkewe mtume wa mwanzo, tuufiyat fi Ramadhan, alifariki katika mwezi wa Ramadhan sanata 10 minan nubuwa, mwaka wa 10. Wa kanat wafatuha, na ilikuwa kufa kwake mama Khadija kabla an tufradha salawatu lkhams. Mama Khadija radhiyallahu anha amefariki kabla ya kufaradhishwa sala tano hizi ambazo tunazosali kila siku. Wala khilafa, akasema Sheikh Mubarakfuri, hakuna khilafu anna fardha salawati alkhams, kwamba kufaradhishwa kwa sala tano kana lailatul Isra, hakuna khilafu kwamba sala tano zimefaradhishwa katika usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj. Amma alaqwalu thalathatu albaqiya, ama kauli tatu zilizobaki za mwisho, sawa. Akasema falam ajid ma urajjihu bihi, sikuona ni kauli gani ambayo ninaweza nikaiona ni rajih katika hizi, ghaira anna siyaqa surat al-Isra, isipokuwa mtiririko wa suratul Isra, mtiririko wa suratul Isra yadullu ala anna al-Isra mutaakhiran jidda, inaonyesha kwamba tukio la Isra lilichelewa mwisho kabla ya haya wanayoeleza. Sasa Shekhe Mubarakfuri katika kitabu cha Rahiqul Maktum akasema warawa aimmatul ahadith, wamesimulia wanachuoni wa hadithi, wakongwe wataalamu weledi wa hadithi, tafasila hadhihi alwaqa, uchambuzi wa hili tukio la Isra. Wa fima yali, katika maelezo haya yafuatayo, nusarriduha biijazin, tunayaelezea kwa muhtasari. Haya, tuangalie wanachuoni wanasemaje wa hadithi. Wanasema, akasema qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema hivi: usriya bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam bijasadihi ala sahihi, alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili tukio la Isra na mwili wake, ina maana aliondoka akiwa hai, sio kwamba alikuwa amelala. Ameondoka Rasulullah kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, alikuwa yuko hai na yupo macho. Minal Masjidil Haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka, ila Baitul Muqaddas, mpaka katika nyumba tukufu ya Falastini. Rakiban ala alburaq, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amempanda Buraq.
Suhbata Jibril alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa akiwa ameambatana na Jibril. Jibril ndiye aliyekuwa mwenyeji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fanazala hunaka, akaenda akashuka huko. Kwa hiyo walimpanda Buraku Makka, walimpanda Buraku Makka Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Jibril ndio mwenyeji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyaona walioyaona humo njiani. Na huyu Buraq panapoishia kuangalia macho yake ndipo anapoweka mguu, na maana alikuwa anatembea katika spidi ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo fanazala hunak, akawa amefika huko. Wasalla bil anbiyai imama, akawasalisha mitume aliyowakuta huko kama imam. Aliwakuta pale Falastini wakina Ibrahim, wakina Musa, wakina Salih, wakina Yunus alayhi salatu wassalam na wengineo, aliwakuta pale. Fasalla bil anbiya, akawasalisha mitume imaman. Na ile sehemu ndugu zangu, leo kesho umekwenda Palestina, ile sehemu ipo alipowasalisha wale mitume. Alhamdulillah, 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 mimi nimefika pale pahala na tumepiga rakaa mbili. Na pale ile sehemu imejengewa kama kiji mimbar, lakini kama kiji mihrab, kama kijijumba, na kumewekwa mswala ambao anatosha mmoja. Sasa nini kinachofanyika? Watu wanaingia kwa foleni, mnajipanga pale, mkiwahi mapema kama asubuhi au kama time hizi asubuhi ama usiku kama time kama hii, mnakwenda pale. Ni pale ambapo pako wazi, taa zinawaka siku mzima. Kwa hiyo mnaingia pale, piga rakaa mbili. Ndio sehemu ambayo na imeandikwa huna salla nabii sallallahu alayhi wasallam bil anbiya imama, hapa ndipo mtume alipowasalisha mitume wenzake kama imam. Sasa nahadithia kitu ambacho nimekiona, nimefika, alhamdulillah. Lakini wapi mtume alipomfunga Buraq? Alipomfunga Buraq ni kama hapa, alafu unakwenda kama hapa Masjid Nur, ama unasogea mbele kidogo ya Masjid Nur. Baada alimfunga kule, ndio akawa amekuja pale. Sasa riwaya nyingine zinasema ile sehemu ndiyo mitume wote waliokuwa wakifunga wanyama wao, yani ilikuwa ni kama parking kwa miaka ambayo Allah aliwakadiria, mwaka gani ilikuwa, mwezi gani, Allah ndiye anayejua. Sasa ile sehemu ipo ambapo ina kitu kama ni ring, ni kitu kama kijiring ambayo ina rangi kama ya, si tuseme ni rangi gani, kama rangi ya njano njano, ambayo ni njano imefifia sana, ni kijimnyororo pale, na ndipo mitume wote walipowafunga wanyama wao. Ukitoka pale kuliani kwako ukisogea, ndio unakwenda kuukuta Masjid Umar ibn al-Khattab, pahala ambapo walipoichukua Falastini wakati wa khilafa yake Umar, yeye aliswalia pale. Walimkaribisha kwa sababu waliokuwa na wameiteka pale ilikuwa ni si Waislamu. Umar akamwambia, siwezi kuingia katika nyumba ambayo haabudiwi Mwenyezi Mungu, anaabudiwa kiumbe au viumbe wengine. Umar akaswali nje, na ile sehemu mpaka leo kuna msikiti. Alhamdulillah, ule msikiti uko wazi, tuliingia tukaenda kupata tahiyatul masjid. Tulikuwa tumekwenda na taasisi ya M2 Travel ambao ofisi yao ipo pale hapa Kisutu. Haya, sasa alipowaswalisha pale asema warabata alburaqa, na mtume akamfunga Buraq bihalqati babil masjid, kwenye mnyororo wa mlango wa msikiti, ambapo kweli ni karibu na mlango, na ile sehemu imeachwa, lakini athari ya ule mlango bado ipo na watu wanaingia ile sehemu. Watu wanaingia, watu wanakwenda kupiga picha, wengine wanapiga selfie, sijui wanafanya nini, kila mmoja anakuwa ni sehemu ambayo ni free. Lakini unaingia vipi Israeli? Watu wengi wanaogopa kwenda Israeli. Ukifuata taratibu ambazo za kuingia nchini pale wanazozitaka wao, unaingia. Kuna taratibu ambazo unafata ambazo M2 Travel walizifata, sawa. Tukapanda Turkish Airline.
Tukaenda Istanbul, tumekaa pale departure kama masaa mawili, kisha tukaondoka tukaenda Jordan, Amman. Tulipofika Amman tukakaa siku tatu kwa ajili ya kwenda maeneo ya historia. Tukaenda Ashabul Kahf. Tumekwenda msimu wa baridi kali. Jordan kuna baridi kali sana. Kwa sisi wengine tulikuwa tunalazimika kuvaa gloves. Maana hasa tulipokwenda pale ilipotokea vita wakauawa kina Jafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Zaid ibn Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu na Zaid ibn Thabit. Pale ile sehemu waliuawa wale masahaba ilikuwa kwenye majira ya saa 3 saa 4 hivi. Sasa wakati nawaeleza wenzangu nini kilichotokea pale, yani mikono nilishindwa, yani nililazimika kuvaa gloves, baridi kali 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 sana. Maana hata hoteli tuliyofikia Jordan ndani kuna hita ya moto kama vile feni imewekwa ukutani pale, unaiona nyekundu, ukiwasha pale, kinyume cha hivyo hapalaliki. Hata ukiingia ndani ya lile dovuti huwezi kuingia, hatari. Kwa hiyo tumekaa pale siku tatu, tukaenda Ashabul Kahfi, tukaenda na maeneo mengine, tukaenda kwenye alipozikwa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, tukaenda alipozikwa Zaid ibn Thabit na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu. Tumekwenda kukuta katika haya makaburi matatu, ndugu zangu, nyinyi mtasimuliwa, lakini nimeshuhudia, nimeona, nimefika. Alipozikwa Abdullah ibn Rawaha, serikali ya Jordan wamejenga ukuta, yani chumba kikubwa kama vile msikiti, kama hivi hivi ukubwa wa msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa. Kaburi liko hapa katikati, kati ya nguzo hiyo na nguzo hiyo, na mle ndani hakae mtu na haswali mtu. Kiingia hapo mnakuta kuna mlinzi pale, tena ni askari ambao ni wa serikali. Mkiingia pale naonyesha kibali chenu, anawaona kabisa kwamba hawa ni wageni, mnaruhusiwa na kuna sehemu ya kutawadha. Basi tumeingia mle ndani majira saa 3 asubuhi. Nimeingia mle ndani, nimekuta mle ndani kunatoa harufu ya mafuta mazuri, miski, harufu nzuri mle ndani. Nikamuuliza yule askari kwa Kiarabu, min aina hadhihi raiha? Akaniuliza fain shamamta? Nikamwambia ana shuftu raiha fi almasjid, min humu ndani. Akamwambia hadha laysa bimasjid, huu sio msikiti. Almasjid yani hapa ndipo amezikwa Abdullah ibn Rawaha, msikiti uko pale pembeni, kama pale kwenye ile nyumba. Basi akanambia hii harufu inatoka humu ndani, kullama dakhaltu fil nauba hatta ana ashummu raiha tayyiba, hata mimi nikiingia wakati wa zamu yangu nanusa harufu nzuri. Nikasogea kwenye kaburi la Abdullah ibn Rawaha, Allah ni shahidi, ana aliniona. Nikaenda kulinusa kaburi la yule sahaba, limefunikwa vitambaa vya kijani, njano, imeandikwa ayat nini. Nikachukua kile kitambaa nikafunua, nikanusa kaburi. Wallahi, kaburi la Abdullah ibn Rawaha linatoa harufu ya miski nzuri. Nikamwambia wenzangu nilikuwa nao, wakaja kunusa. Kuna wengine walikuwa wamekwenda na wake zao, yani amekwenda jamaa kunusa, namuona anatoa machozi, analia. Tukatoka hapo tukaenda kwa Jaafar ibn Abi Talib na kwa Zaid ibn Thabit. Maana Jaafar ibn Abi Talib ni kama hapa, na Abdullah ibn Rawaha amezikwa kama pale msikitini kwa Sheikh Walid hafidhahullah min kulli makruh, amezikwa kama pale, kuna sehemu yake pale, lakini hii sehemu yote inaitwa Mu'ta, na kuna university pale inaitwa Mu'ta University. Kwa hiyo pale tulikaa siku tatu, na ndipo nilipokwenda kuyakuta mafuta ambayo mnaletewa mafuta, mnaambiwa ni mafuta kutoka kwenye baraka, mafuta ya upako. Nimeyakuta supermarket. Wale wafanyakazi mle ndani wanazungumza Kiingereza, Kiarabu. Nikauliza haya mafuta, akamwambia ni mafuta ya zaituni. Nikamwambia haya, hal quri'a fihi ruqya? Nikamwambia amesomewa ruqya? Akamwambia la, qara fi asaqifa, imesomewa na maaskofu yale mafuta haya, na ndio mafuta mnapakwa nyinyi.
Mimi nimeyashuhudia kwa macho yangu. Nyie mtafungwa kamba. Najua kuna watu watacomment kwenye mitandao vipi, mimi hainihusu, mimi nishafika kule. Sawa. Nimepanda ndege mpaka pale nimeona. Wewe utapiga kelele tu, utaishia Tandale, utaishia hapa Jangwani. Lakini mimi nimefika pale. Sawa? Au sio kakangu? Mimi nimefika pale. Na ndio nimekwenda kukuta, yani ni mafuta ambayo ni kamba, kamba. Nyie chezeni, tuchezeweni, watu wanaochezea tu, wanawapiga mpunga, wanawapiga mpunga, shauri yenu. Lakini ni mafuta ambayo ni kamba. Basi tulipotoka hapo ndio tukaja Israeli. Hatukwenda Tel Aviv, tukwenda tukaamua tutembee kwa gari, tuvuke mpaka. Tukatoka Jordan tukavuka mpaka, na ndio tukaenda kushuhudia ule ukuta uliokuwa umejengwa. Tukavuka, fika mpakani, taratibu zote za ki migration tumezipitia, tukaulizwa passport. Lakini ukitazama passport yangu huwezi kuona muhuri wa Israeli, hutouona. Wale jamaa walivyokuwa mafundi wale wa IT, huwezi kuona. Visa zao zinakuwa kwenye vikadi vidogo, vinakuwa vikadi vidogo namna hii. Kichukuliwa kile akikiingiza kwenye nini, inateremka information yote, wewe ni nani. Lakini kwenye passport hapigi muhuri. Lakini tupokwenda Jordan, Uturuki, ilipigwa muhuri. Wao wanapiga muhuri kwenye kile kikadi tu na karatasi zao. Basi ndio tumeingia pale Palestine wakati wa Maghrib, na ndio siku ilikuwa tarehe 27 Rajab. Tumefika katika hoteli pale, tukakabidhiwa vyumba. Maji yenyewe nako ni baridi, tukaoga maji ya moto, tukatawadha, tukaenda tukasali Maghrib. Na tulipofika getini tu tukaulizwa, mmetoka wapi? Tumewakuta askari wa Kiisraeli, mmetoka wapi? Tukamwambia tumetoka Dar es Salaam. Dar es Salaam. Askari mmoja wa Kiisraeli akasema Zanzibar. Sasa kuna mtu mmoja tulikuwa tumetoka naye Zanzibar, nikamwambia bwana, umemsikia huyu? Asema huyu anaijua Zanzibar. Inaelekea wanakuja hawa Zanzibar, Dar es Salaam hakuijua, amesema Zanzibar. Basi tukaingia, tukaenda, tulikuwa na mwenyeji ambaye alikuwa anatuelekeza kuingia mle ndani. Tukaenda hii sehemu ambapo yule bwana akaambia kwanza tukaswali Maghrib na Isha kwa sababu sisi ni wasafiri. Baada ya kumaliza tukaenda pale ambapo Buraq alipofungwa Mtume swalla sallam, tukapaona. Tukatoka hapo tukaja pahala ambapo Mtume swalla sallam alipowasalisha mitume, watu wakapiga rakaa pale. Tukatoka hapo ndio tukaja pahala ambapo sasa Rasulullah baada ya kuwasalisha pale, ye na Jibril walikuja pahala wakasimama kwenye sakhara, wakawa wameruka. Nyinyi wengi mnalijua na nadhani mnaamini hivyo kwamba lile kuba lile ndiyo Masjid Aqsa. Hapana, naomba kuanzia leo mjue lile ni sakhara, yani lile ni kuba limefunika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo aliposimama na Jibril. Palikuwa wazi, palikuwa wazi. Imejengwa lile sakhara wakati wa utawala wa Bani Umayya, nadhani wakati wa Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah, kama sikusahau. Kama nimesahau basi wanaweza kani mashekhe wengine wanaweza kaja akatoa faida baadaye. Basi tukatoka pale tukaenda pahala ambapo Rasulullah sasa na Jibril ndipo waliposimama sasa waende mbinguni. Sawa. Sasa waliposimama pale lile sakhra, wakati wanaruka sasa, lile pango na lenyewe liling'oka, lile jabali ni jiwe liling'oka lote likawa linapanda. Linapanda na Jibril na Rasulullah wako juu. Limefika saizi hapa kwenye taa. Farakazahu Jibril biaqibihi au biqadamihi au birijli. Jibril akalipiga hivi chini kwa mguu, akaambia uthbut, tulia hapo hapo, fa innaka, wewe jiwe lam tuda, wewe hujaalikwa huko, kaalikwa huyu. Lile jiwe halikurudi tena, limenata namna hii. Unajua kuna watu wanabisha mambo ambayo kasikia, kaambiwa, kasomeshwa, lakini ndiyo maana watu huwa wanasema twende field kwanza. Unasoma kitu alafu ndio maana hata madaktari wanakwenda field, walimu wanakwenda field.
Sawa? Hao watu wa usalama sio watu gani wanakwenda field. Sasa mimi nimekwenda nimeona, kama vile nilivyofuatilia habari ya tablighi yasemwayo kuhusu tablighi kweli. Mimi nimekwenda 2011 siku 40 nimetoka. Na katika zile jaulati zote siku 40, shughuli zote nilikuwa nakwenda. Zamu yangu kwenda sokoni kununua vitu, sijui kunini, kupika, sijui kuosha vyombo, yote nimefanya. Nataka niangalie haya yasemwayo kuhusu tablighi ni kweli. Nimekwenda kuona kwa macho yangu, sio kweli. Hakuna anayeabudu kaburi pale Nidhamu Dini, makao makuu ya tablighi, hakuna. Hakuna. Sasa mimi nimefika pale nimepaona. Sasa ile sehemu lile jiwe lilipokwenda juu halikurudi tena chini. Sasa pale chini watu wanaingia. Sasa na serikali ya Israel wameshagundua kwamba ile sehemu ni sehemu ya hela ya utalii, wameijenga vizuri. Kuna sehemu za ngazi za kupanda kwa waliomaliza na za kushuka. Sasa imewekwa kamba, kama watu wamejazana kule inapigwa kamba, hamruhusiwi kwenda mpaka wale watoke. Na watu wakifika kule wanapiga rakaa, wanalegeza vyuma, wanasema hapa kama alisimama Jibril na Mtume, mimi nifanye nini? Kwa hiyo utamkuta mtu mikono iko namna hii, hatoki. Sasa jamani, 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 wanaambiwa Kiarabu, Kiingereza, hawatoki. Sasa mkitoka hapo pale ambapo Rasulullah aliposimama na Jibril, ile sehemu yenyewe hasa imewekwa ndani ya kioo na kuna taa inawaka, lakini kuna sehemu ambayo wameacha ya kuingiza mkono kiasi. Lakini sasa uzuri wake ile sehemu ni jiwe, kama ingelikuwa ni mchanga ushaondoka wote. Sasa watu wakifika pale utawakuta kila mtu anaingiza mkono pale apaguse tu aliposimama Jibril na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wakwenda na watoto wao, anabembeleza anabembeleza. Sasa ni mtoto namuonea huruma, sawa. Kwa hiyo tukaweka mikono yetu pale, baada ya kuweka mikono tukaondoka hapo. Tukatoka hapo tukaenda katika mihrabu Zakaria alipokuwa, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Tukafika pale, memkuta mtu mzima alikuwa amekaa upande huu kwenye mihrabu, lakini kuna watu wengi, watu zaidi ya 20 wanaswali pale. Halafu ni sehemu kila mtu anataka swali pale. Kuna mzee mtu mzima alikuwa amekaa ukutani pale, amevaa koti baridi sana, lakini Mwarabu. Nikamsogelea, salamu alaykum wa alaykum salam, saa alkhair, anambia masaa nur, min aina anta, min ay dawla? Nikamwambia min dawlati Afrika, min Afrika. Nikamwambia Afrika ayu dawla? Nikamwambia Tanzania. Yule mzee akaniambia Tanzania? Nikamwambia naam. Tena ni mtu mzima kama hivi babangu. Akamwambia Dar es Salaam. Nikamwambia naam, Dar es Salaam. Julius Nyerere. Julius Nyerere. Nikamwambia kaifa arifta Nyerere? Umemjuaje Nyerere? Akaambia hadha awwalu raisin fi qarati Afriqiya ahda lana baitan fil asima. Huyu ni rais ambaye alitupa sisi wa Palestina nyumba, ndio pale kwenye ubalozi wao. Unajua hata kama mtu sio Muislamu, sawa, si Muislamu, lakini akifanya jambo jema basi mtaje kwa wema. Nyewe mnasemaje? Naam. Hata kama sio Muislamu lakini ana jema kafanya, mtaje. Huo ndio uadilifu. Sawa? Ndio uadilifu kwa bana, huyu bana amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Sasa nikamuuliza, lesh nas mahfufina huna, mbona watu wamepazunguka hapa? Akaambia hadha huwa mihrabu Zakaria yabni, hii ndio mihrabu ya Zakaria, hapa ndipo alipokuwa anaswali Zakaria. Nilikuwa na alhaji mmoja anaitwa Chilala, akaambia shekhe, tupige rakaa hapa kwa mzee Zakaria hapa, tulegeze vyuma. Watu wakapiga Zakaria, wakapiga nini rakaa pale. Sawa. Sasa tukatembea maeneo mbalimbali kwenda kuangalia masahaba. Kuna masahaba wawili wamezikwa pale ambao ni wa kwanza Shaddad bin Aus na Ubaid bin Samit.
Sheikh, hapo kwa Zakaria sasa utakuwa unaswali tahiyatul masjid au?
Una hiari sasa, utaamua uswali tahiyatul masjidi au salatul haja au uswalie mguu mmoja, utaamua mwenyewe. Ukitaka kupiga nyiradi, adhkari, kulegeza vyuma. Umesikia Sheikh? Sasa Sasa anasema hapa, anasema hivi huyu shekh, anasema warabata alburaqa bihalqati babil masjid, akamfunga Buraq kwenye mnyororo wa msikitini. Sasa nisikilizeni ndugu zangu, baada ya kumfunga pale Buraq ilikuwaje? Sasa huyu shekhe anaeleza na atakuja kuieleza hii riwaya iko wapi. Anasema thumma urija bihi, kisha mtume akapandishwa tilka laila, ule usiku, min baitil maqdis, kutoka katika msikiti wa Baitul Maqdis ila samai dunia, mpaka katika mbingu ya kwanza. Wameanza safari hapo, tuko pamoja, mpaka mbingu ya kwanza. Walipofika mbingu ya kwanza, fastaftaha lahu Jibril, Jibril akambishia, yani akamwombea ruhusa, odi. Riwaya nyingine aliulizwa, man anta, we ni nani? Akaambia ana Jibril, mimi ni Jibril. Wale malaika wanamjua. Akaulizwa, wa man ma'aka, uko na nani? Akaambia ma'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipo na Muhammad. Awaqad ursilta ilayhi, umetumwa umlete huku. Sawa. Sasa hapa anasema fastaftah lahu Jibril, Jibril akambishia hodi, fafutiha lahu, akafunguliwa. Faraa hunaka Adam abal bashar, Mtume mara ya kwanza ndio amekwenda kumuona Mtume Adam alayhi salam, baba wa viumbe wote, abal bashar, baba wa viumbe. Na watoto wetu mashuleni kama wale shule ya msingi darasa la 3 la 4 kama hawa wanafundishwa shule asili ya mwanadamu ni nini? Nyani. Eti jamani, wale mliopitia shule ya msingi si mnajua hiyo? Asili ya mwanadamu ni nani? Nyani. Hivi tuseme ukweli, mtu akikwambia kwamba we babu yako ni nyani, wewe unajisikiaje? Unasemaje? Wewe babu yako nyani, unasemaje? Mimi sema yeye. Wamesema wanasayansi. Anaweza kwambia wewe na wewe mwanasayansi wote nyani. Naweza kukuta ugomvi kwa. Sasa watoto wamefundishwa asili ya mwanadamu ni nyani. Lakini sisi tunasema hapana, asili ya wanadamu mzee Adam alayhi salam ndiyo baba wa viumbe wote. Na mimi siku zote huwa nakariri, yule ambaye anayetangaza kwamba asili ya wanadamu ni nyani na ana syllabus hiyo kwamba asili ya wanadamu ni nyani, na anaandaa scheme of work, lesson plan, na anaandaa notes kwa watoto kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na anaweka homework ama assignment kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na anamuuliza mtoto kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Mtoto akijibu hapana, amekosea. Isipokuwa mimi nasema yule teacher ni nyani, yule teacher ni nyani, na wale walioandaa ule mtaala wote nyani. Umenielewa? Nawaambia ukweli, wale walioandaa mtaala ule ama syllabus kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, wao ni manyani, na wanaosimamia zile scheme of work ni manyani, na wale wanaosahihisha kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, anampa max naye nyani. Maanake kuna marking scheme, naye nyani. Kwa nini navizungumza hivi vitu? Sababu mimi ni mwalimu, nimesomea ualimu pale Madina, degree ya kwanza pale. Wenyewe wanaita tarbia kwa Kiarabu, huku wanaita education kwa Kiingereza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akamuona mzee Adam alayhi salam. Alipomuona fasallama alayhi, Mtume akamtolea salamu, assalamu alaikum. Farahaba bihi, akamkaribisha, karibu kijana. Waradda alayhi salam, Mtume Adam akamwambia wa alaikumus salam. Wa aqarra binubuwatihi, akamwambia ninakiri na ninakutambua wewe ni mtume wa Allah. Wa arahu Allahu arwaha suada, Mwenyezi Mungu akamwondolea skrini pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona roho za watu wema, watu wema ambao tayari wameshakufa. An yaminihi, upande wake wa kulia. Wa arwaha al-ashqiya, na akaona roho za watu wabaya wakorofi ambao wapo motoni. An yasari, upande wake wa kushoto. Thumma urija bihi ila samai thania, kisha Mtume akapanda na Jibril, akapandishwa mpaka mbingu ya pili. Washamaliza mbingu ya pili, mbingu ya kwanza wamaliza. Fastaftaha lahu, akambishia hodi. Faraa fiha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona katika ile mbingu ya pili Yahya na Mtume Isa alayhi assalam, akawakuta kule. Falaqiyahuma, akakutana nao kwa mara ya kwanza. Wasallama alaihima, akawaambia assalamu alaikum. Faradda alayhi salam, na wao wakamjibu. Warahaba bihi, wakamkaribisha. Na ndio limetokana na neno marhaba, shikamo, marhaba. Warahaba bihi, wakamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, wakakiri utume wake. Thumma urija bihi ila samai thalitha, kisha Mtume sala sallam akapelekwa mbingu ya tatu. Alipofika mbingu ya tatu, faraa fiha Yusufa, akamuona huko Mtume Yusuf alayhi salam. Fasallama alayhi, akamwambia Mtume Yusuf assalamu alaykum. Faradda alayhi, naye Mtume Yusuf akamwambia wa alaykum assalam. Warahaba bihi, akamwambia karibu. Wa aqarra binubuwati, akaukubali ule utume wake. Huyu ni Mtume Yusuf alayhi salam. Thumma urija bihi ila samai rabi'a, kisha Mtume sala sallam akapanda na Jibril, bado hapo na mwenyeji wake. Angalia adabu, unapokuwa wewe upo na mwenyeji, hata kama wewe ni mwenyeji pale, fata utaratibu. Kwa mfano wewe si mfanyakazi au ni mheshimiwa au ni waziri, unakwenda katika ofisi pahala ambapo pamoja na kuwa wanakujua kwamba wewe ni waziri au ni shekh, fatana na mwenyeji wako. Ndivyo inavyotakiwa. Bana, ninaingia hapa ndani ofisini, nani uko naye? Niko na fulani. Kuna taarifa huko ofisini? Ndiyo, kuna taarifa. Haya, karibu mheshimiwa, karibu shekh. Alipokwenda mbingu ya nne, faraa fiha Idrisa alayhi salam, akamwona Mtume Idris. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, Mtume Idris akamwambia wa alaykum salam. Warahaba bihi, akamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, akawa naye akawa ameutambua utume wake. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, kisha akaenda mpaka mbingu ya tano. Faraa fiha Haruna ibn Imran, akawa amemuona Harun mtoto wa mzee Imran. Fasallama alayhi, ambaye Harun ni mzaliwa pale Palestina, na mama Maryam mama yake Isa ni mzaliwa Palestina, na nimefika nyumbani kwao Isa kwa mama yake, umamani kwake Isa, sio umamani kwa Mungu. Tumeelewana vizuri? Umamani kwao. Hivi umamani kwa mama yako si ujombani kwako? Sawa? Sasa Mungu ana ujomba? Sawa. Haya. Na tumefika katika nyumbani kwa mama Mariam, nyumbani kwao, ile nyumba haifunguliwi na mlango haufunguliwi, hamruhusiwi kuingia ndani. Wenyewe waliokamata nchi pamoja na ugomvi uliopo pamefungwa, lakini historia ipo pale. Kwenda tukapaona basi. Haya, akamkaribisha akamwambia karibu. Thumma urija bihi ila samai sadisa, kisha mtume akapelekwa mpaka mbingu ya sita. Falaqiya fiha Musa ibn Imran, akamkuta Musa mtoto wa Imran. Fasallama alayhi, akamwambia Mtume Musa alayhi salam, salamu alaykum. Mtume Musa akamwambia wa alaykum salam. Wa rahaba bihi, akamkaribisha akamfurahia. Wa aqarra binu, kama walivyofanya mitume wengine. Sasa hapa ndugu zangu, katika mbingu ya sita, sikilizeni nini kilitokea. Falamma jawazahu, alipokuwa ameshampita Mtume Musa anakwenda mbingu ya saba, baka Musa, Mtume Musa alilia. Mtume Musa akawa amelia. Faqila lahu, akaulizwa, ma yubkika, sababu gani nakuliza? Mitume wenzako wote hawakulia, wewe mbona unalia? Faqala abki, mimi Musa ninalia, lianna ghulaman, sababu huyu kijana, alimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ghulaman, kijana, bu'itha min ba'di, amepewa utume baada yangu mimi, yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimma yadkhuluha min ummati, wataingia peponi katika umati wangu wake huyu kijana zaidi kuliko umati wangu mimi, ndio nilitangulia. Kinachonilisa ni hiki.
Mtume Musa amebaki analia. Kwa hiyo katika ummati Muhammad tutaingia wengi sana. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Thumma urija ila samaa as-sabi'a, kisha akaenda katika mbingu ya saba. Falaqiya fiha, akamkuta huko katika hiyo mbingu Ibrahim alayhi salam, Mtume Ibrahim. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, naye Ibrahim akamwambia wa alaykum salam. Warahaba bihi wa aqarra binubuwatihi. Sasa baada ya kufika mbingu ya saba, thumma rufia ila sidratil muntaha, mpaka akaenda katika sidratul muntaha. Sidra ni mti ambao ni mkunazi. Alipofika pale, faidha nabaquha, akakuta majani ya ule mti msidra, mithlu qilal hajar, alikuta ni kama majani ya eneo la hajar. Wa idha waraquha, akakuta yale sehemu ya majani yake au miti yake, mithlu adhani alfil, alikuta majani yake kama vile masikio ya ng'ombe. Thumma ghashiyaha firashu min dhahab, kisha Mtume akawa amezungukwa na vipepeo vile vidogo vya rangi ya dhahabu. Wa nurun, na akafunikwa na mwanga wa nur, wa alwan, na rangi mbalimbali. Chukua mfano ndugu zangu, haya mambo mengine yanayotokea duniani yanatoka katika Uislamu. Anapokwenda kiongozi pahala fulani, angalia kuna vitu vijitaa huwa vinawakawaka, vinawakawaka, vingine ni nyekundu, bluu, njano, kijani, vingine vinawaka kama rangi ya zambarau, dhahabu dhahabu. Kwa hiyo Mtume alipokelewa na rangi hiyo, lakini vilikuwa vinaonekana kama vipepeo vimemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fataghayarat, lile eneo likawa limebadilika. Fama ahadu min khalqi llah, hakuna yoyote katika viumbe wa Allah yastati'u an yasifaha min husniha, anaweza kuelezea uzuri wa lile eneo alilofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sidratul Muntaha. Thumma rufi'a lahu albaytul ma'mur, kisha akaoneshwa Baitul Ma'mur. Baadhi ya riwaya, Allahu a'lam, Sheikh Juma atatusaidia. Baitul Ma'mur ipo opposite na Al-Kaaba. Al-Kaaba pale ilipo ni mkabala na Baitul Ma'mur. Sasa anasema Sheikh Mubarakfuri, anasema wa idha huwa, katika hiyo Baitul Ma'mur, yadkhuluhu kulla yawm, katika Baitul Ma'mur wanaingia katika nyumba ya Ma'mur wanaingia 70,000 malak, kila siku wanaingia malaika 70,000. Thumma la yauduna, hawatoki humo tena. Thumma udkhila aljanna, kisha Mtume akapelekwa peponi. La ilaha illa, anatembezwa. Si kawaida hata mheshimiwa inabidi uende kutembezwa, si inatokea duniani, si ndio? Sasa haya yanayofanyika, mtu kishachaguliwa kiongozi anakwenda kuonyeshwa sehemu fulani hivi hivi hivi. Hawa hawakuyaanza wao, si Ulaya sio nani, lakini ni mafundisho yanayotokana na Isra wal Miraj. Fa idha fiha, Mtume alikuta katika pepo habailu lulu, alikuta minyororo ya lulu. Kwa mfano unaona kama hizi taa zina vile vining'iniaji vyake, minyororo yake. Wa idha turabuha almiski, udongo wa peponi unatoa harufu ya miski, sio vumbi, harufu ya miski. Wa urija bihi, kisha Mtume akapelekwa zaidi, hatta dhahara, mpaka akafika sehemu limustawa, akafika katika eneo yasma'u fihi sarifa alaqlam, akawa anasikia kalam, michakato, yani kalam zinaandika, kalam zinaandika, asikia kama kuna watu wanaandika. Ni nani anaandika? Anaandika nini? Mtume akafikishwa hapo. Kwa leo tuishie hapo, inshallah kesho tutakuja kuanza hapa, tuangalie nini alichokiona na walikuwa wanaandika nini, alafu baadaye tutakuja kueleza hiki kisa chote kipo katika kitabu gani, tutataja na inshallah pamoja na taba tutakayokuwa tumeipata hichi kisa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah. Allah atupe afya njema, tuondolee maradhi katika majumba yetu, atuondolee maradhi katika mahospitali. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema.
Kuna watu wana shida zao, wana haja zao, wana mambo yao, Mwenyezi Mungu ayafanye kuwa ya baraka, yafanikiwe, na kama yana shari na wao basi Mwenyezi Mungu awaepushe nayo, na kama yana kheri Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atujalie kutupa vizazi vilivyokuwa vyema. Allah atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Allah ampe afya njema pamoja na kizazi chake Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu, Allah ampe afya njema pamoja na timu yake iliyomzunguka ya mawaziri. Allah awape afya njema, awaongoze katika taufiki ya kuwahudumia na kuwatumikia Watanzania kulingana na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wasimamie kila mwenye haki apate haki yake, na asiyostahiki haki basi asipate haki. Mwenyezi Mungu atupe baraka na amani na kheri katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.